Vituo binafsi vya runinga nchini Kenya vimelalamika uamuzi wa timu ya mawasiliano ya Rais mteule Mheshimiwa William Ruto kunyimwa haki ya kurusha matangazo ya sherehe za kuapishwa kwake Jumanne hii. Jumanne hii matangazo ya kuapishwa kwa Rais Ruto yatarushwa kupitia pop-up channel, channel maalumu ambayo imeundwa kwa ajili ya kurusha matangazo hayo, ambayo itakuwa inapatikana kupitia DSTV na itakuwa ni channel 197. Kwa hiyo hiyo ndio channel ambayo itarusha matangazo yote kuanzia kesho na itaenda kwa takriban siku mbili mbele, alafu itafungwa na maisha yataendelea kama kawaida. Lakini vituo vya runinga vya binafsi nchini Kenya, hapa nazungumzia NTV, Citizen TV, KTN na vingine, ili viweze kurusha matangazo haya vinatakiwa kununua feed kutoka kwa KBC channel, ambayo hawa KBC ni televisheni ya taifa, yenyewe inaubia katika kampuni ya DSTV nchini Kenya. Kwa mujibu wa afrinewske.com ni kwamba KBC inamiliki asilimia 40 ya kampuni ya MultiChoice ambayo ndio wamiliki wa DSTV. Kwa hiyo sasa Jumanne hii vituo hivi vya runinga vya binafsi havitaweza kurusha matangazo haya wao wenyewe. Kama watapenda kurusha, basi inabidi wapate mkataba kutoka KBC, lakini matangazo yote yataonekana kupitia channel 197 kupitia DSTV ambayo ni channel mahususi kwa ajili ya matangazo haya ya kuapishwa kwake. Sababu moja kubwa ni kwamba hii channel itaweza kurusha matangazo haya Afrika nzima. Kwa sisi Tanzania tutaona kupitia channel hiyo na kote ambako DSTV inapatikana, karibu nchi 36 barani Afrika wataweza kuona kupitia channel hiyo. Sababu ya pili ni kwamba kipindi cha kampeni inadaiwa kwamba hizi televisheni za binafsi zilikuwa zinampendelea sana Raila Odinga na kumkandamiza Ruto. Kwa hiyo kaja kuwapiga kwa kitu kizito sasa hivi kwamba wao hawataweza kupata hiyo haki ya kurusha matangazo ya kuapishwa kwake kupitia televisheni zao kwa vifaa vyao. Kama wanataka kurusha waongee na KBC. Sababu ya tatu hii nimeipata kupitia blog ya tuko.co.ke, ambapo heading inasema TV production expert explains why Ruto team has contracted DSTV for inauguration coverage, kwamba mtaalamu wa utayarishaji wa vipindi vya TV anaeleza kwa nini timu ya Ruto imewapa DSTV kazi ya kurusha kuapishwa kwake. Sasa ameeleza sababu zake hapa, lakini katikati akaja kusema kwamba this job certainly needs a production company with demonstrable experience in launching video streams of this caliber and with KU band satellite equipment, as well as an OB van able to shoot in 4K resolution with provision to downgrade to 1080p for broadcast purposes. Anaeleza kwamba production ambayo DSTV wanaweza kuitoa na kinachohitajika ni kwa uzito wa tukio hili, ni ngumu sana kwa local channels kuweza kutoa quality hii, kwa sababu kwanza wanatakiwa kustream kwa satellite ambayo amehitaji ni KU band, lakini ambayo ina OB van, gari ambayo inarusha matangazo inayoweza kushoot kwa resolution ya 4K, resolution kubwa sana hii ambayo inahitaji bandwidth kubwa na ni gharama kubwa. Sasa anasema local TVs hazina uwezo wa kuwa na kitu kama hicho. Hapa akasema only a few local production companies can meet the above criteria, and I doubt the local media houses, even with their combined force as reported, can threaten to assemble the required resources and expertise to certify its standards. Hata hizi kampuni local zikiungana pamoja kuweza kurusha matangazo, bado hawawezi kutoa quality hii ambayo DSTV inaweza kutoa. Huyu jamaa anaitwa Okelo Kimathi, ambaye yeye ni mtaalamu wa live broadcast. Hiyo ni sababu ya tatu ya kitaalamu kwa nini TV za ndani binafsi hazijapewa kazi hiyo, na DSTV ndio ambao wamepewa mchongo huo wa kurusha matangazo haya live kupitia pop-up channel iliyofunguliwa mahususi kwa ajili hiyo tu.